Pongezi kidogo. Asanteni sana.
Asante sana MC Arafa, Dr. Florence Ndio, IPI, Dr. Praygod, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji JKCI, Dr. Lulu Sakafu, mwakilishi wa mkurugenzi mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Angikola Joakim, mwakilishi wa makamu mkuu wa chuo MUHAS, wanachama wa Sickle Cell Tanzania, wagonjwa wa Sickle Cell ambao mmewakilisha hafla hii, watafiti wa mradi, watumishi wa Sickle Cell Program, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote, nipende kuchukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi hii ya kuja kushiriki nanyi katika uzinduzi wa kambi ya uchunguzi wa ultrasound ya mishipa inayopeleka damu kwenye ubongo, kwa jina la kitaalamu tunaita transcranial Doppler, kama sehemu ya huduma ya uchunguzi kwa wagonjwa wa sickle cell. Kama tunavyofahamu, ugonjwa wa sickle cell ni janga kubwa katika nchi ya Afrika na nchi yetu ya Tanzania pia ni miongoni mwa nchi yenye idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell. Kwa mwaka tunakadiria watoto 11,000 hadi 14,000 wanazaliwa na ugonjwa wa sickle cell, na kama hatutachukua jitihada mapema za kuweza kuhakikisha ugonjwa huu tunautokomeza, basi idadi hii ya watoto wanaozaliwa na ugonjwa wa sickle cell itaongezeka. Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi, Afya na Tiba Muhimbili kupitia mpango wake wa sickle cell imefanya kazi kubwa sana kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell. Natambua ushiriki wao katika tafiti, kuongeza uelewa wa sickle cell, mafunzo, lakini pia nipende kuwashukuru kwa kuendelea kushirikiana na kliniki za sickle cell katika hospitali zetu za rufaa za mikoa katika jiji la Dar es Salaam. Katika jiji la Dar es Salaam, kama tunavyofahamu, kuna kliniki iko Temeke, iko Amana, wote wataalamu wanashirikiana kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi na wataalamu kutoka hospitali hizo nilizozitaja za mkoa. Wanafanya kazi nzuri sana na kubwa. Pia ni washukuru kwa michango wao mkubwa katika kuboresha huduma za afya kwenye upande wa moyo, lakini pia nafahamu kliniki ya awali kabisa ya sickle cell ya matibabu ya juu inafanyika hapa JKCI. Kwa hiyo mwakilishi wa mkurugenzi, tunaomba utufikishie hizo salamu. Zaidi ya upatikanaji wa mashine ya TCD ambazo siku ya leo zitasaidia kutambua tatizo la kiharusi kabla halijatokea. Mabibi na mabwana, katika kipindi hiki serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuboresha huduma za afya katika ugonjwa wa sickle cell, ambapo itahusisha kuhakikisha huduma hizi za TCD zitapatikana katika hospitali za rufaa za mikoa. Ninayo imani kubwa ya kambi ya leo ya TCD itakuwa chachu ya kuboresha matibabu, pia kuanza mpango mkakati wa kuweka huduma hizi katika utaratibu wa bima ya afya. Nichukue fursa hii kuwakumbusha wagonjwa wetu juu ya umuhimu wa bima ya afya. Hii itawasaidia, itawarahisishia upatikanaji wa huduma katika hospitali zote wanazopata shida mbalimbali za kiafya. Kama tunavyofahamu, serikali yetu ipo katika mwendelezo wa kutekeleza bima kwa wote. Kwa hiyo jamani, itakapofika sisi kama wazazi, walezi, tuhakikishe tunakuwa na bima kwa ajili ya kupata huduma kwenye hospitali zetu. Mabibi na mabwana, jamii inapaswa kutambua watu wenye vinasaba vya sickle cell. Huwezi kuwatambua kwa macho. Kila mmoja wetu apime vinasaba vya ugonjwa huu Yake. Tumekuwa tukipata taarifa nyingi za unyanyapaa na maneno yasiyofaa wanayopewa wagonjwa wa sickle cell. Hii sio sahihi, na sisi kama jamii tushirikiane katika kuchochea ubora wa maisha yao kwa kuwapa msaada pale wanapohitaji na sio kuwabagua. Wito kwa wataalamu mliopo hapa katika hospitali ya Muhimbili na JKCI, tunatambua kazi kubwa mnayo katika kutoa matibabu, lakini pia niwakumbushe kuwa mna wajibu wa kutoa huduma bora kwa wagonjwa na kuendelea kufanya tafiti mbalimbali za magonjwa ya damu ikiwemo sickle cell, hemophilia na mengine ambayo tunayafahamu, ili kupata ufumbuzi wa matatizo yatokanayo na ugonjwa huu. Pia kuona namna ya kupata dawa ambayo ni muhimu kwa magonjwa ya sickle cell. Kama tunavyofahamu sasa hivi tuna dawa ambayo inatusaidia sana kwa ajili ya wagonjwa wa sickle cell ambayo ni hydroxyurea. Wale watoto ambao wanatumia hydroxyurea unaona kabisa kuna tofauti. Kwa hiyo tunawategemea sana wataalamu kwenye kuendelea kufumbua dawa. Vile vile kama tunavyofahamu sasa hivi tuna tiba ya sickle cell ambayo inapatikana pale Benjamin Mkapa Dodoma. Nafikiri wote tunafahamu. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.